Vita ya kiatu cha ufungaji bora inaendelea kurindima kati ya Fiston Mayele pamoja na Jenerali Moses Phiri, na utofauti wao ni kwamba Jenerali Moses Phiri jana tunafahamu aliweza kupata penati, lakini Fiston Mayele yeye aliweza kukosa penati kwenye michezo ya nyuma, lakini Fiston Mayele pia anazidiwa asisti na Jenerali Moses Phiri ambaye ana asisti 2, wakati ambapo Fiston Mayele ana asisti 1. Hivyo ndivyo ilivyo, lakini magoli wote wana magoli 10 na Phiri pale yuko juu. Na Jemedari Saidi, mchambuzi wa soka, yeye ameweza kuzungumzia vita hii ya kiatu cha ufungaji bora kwenye ligi ya soka Tanzania bara msimu wa 2022-23, akiweza kusema mnyama kampasua mtu huko Tanga bila ishu ya ulozi, yaani nyeupe tu. Jenerali Moses Phiri ameingia kambani mara mbili na Chama Yara mara moja. Mabao ya Jenerali Moses Phiri yamemweka sambamba na Fiston Mayele kwenye mabao 10 kila mmoja. Vita ya kiatu cha dhahabu hapa nchini Tanzania imepamba moto, na mwaka huu ni inaonekana dhahiri itakuwa kati ya Mzambia na Mkongo, labda tutapata mwingine, but for now akiweza kusema kwamba magoli yote yameelevo na kazi ipo kweli kweli, na hivyo ndivyo alivyozungumza Jemedari Saidi, mchambuzi wa soka kuhusiana na vita ya kiatu cha ufungaji bora hapa nchini Tanzania, na ni kati ya Fiston Mayele Mkongomani pamoja na Mzambia Jenerali Moses Phiri ambaye jana aliweza kufunga magoli mawili kwenye ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya kikosi cha Coastal Union kwenye mchezo wa ligi ya soka ya Tanzania bara, mchezo wa 15 kwa Simba Sports Club.